Na kuangalia biashara gani imeshika chati kwa sasa hivi, lakini tumegundua kwamba mahindi ya kuchoma ni biashara ambayo inafuatiliwa sana na watu wengi na hivyo kuweza kuchukua kasi hiyo. Wakati mvua zikiendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, biashara ya mahindi ya kuchoma imezidi kushamiri, ambapo katika soko la Temeke Stereo mamia ya wachoma mahindi hufurika kujipatia bidhaa hiyo. TBC ilitembelea katika masoko mbalimbali, lakini soko hilo la Temeke Stereo na kujionea wafanya biashara wa kuchoma mahindi wakinunua mahindi kutoka kwenye malori yaliyofika sokoni hapo, huku wakisema kuwa mahindi hayo yanatoka mkoani Iringa na mbegu yake ni mahususi kwa ajili ya kuchoma.
Mahindi yako design mbili. Mahindi ambayo yako kwa niaba ya ugali hayawezi kuchuma kwa sababu hata katika uchomaji yanakuwa shida. Yakiwekwa jikoni yanakuwa baada ya dakika 2 yashakuwa makavu zaidi. Kwa hiyo hawawezi kuchuma kwa niaba ya kuja kuuza mabichi. Ila mahindi kutoka Iringa ndio yapo kispecial rasmi kwa niaba ya kuuza mabichi kwa kuchoma na kuchemsha, kwa sababu mbegu zake ni laini. Ukishakuwa umeanika umesaga ugali, basi anakuwa unga wake laini kama ngano. Kwa hiyo hauwezi kupika ugali, unakuwa ugali wake hauwezi kulika.
Baadhi ya akina mama wanaofanya biashara hiyo wameziomba taasisi za fedha kutembelea katika soko hilo na kuwapatia mikopo wakiwa katika vikundi vyao ili kuongeza mitaji ya kupanua biashara zao.
Mimi ni mama mwenye miaka 54, nimezaliwa tano Afro Shirazi Party. Najua watu jinsi walivyokiishi, Mzee Nyerere jinsi alivyokiendesha nchi, mimi naelewa. Sasa naomba uongozi wa juu, akina mama wote tupewe mikopo. Unajua mwanamke akiwezesha, unajua anaweza. Mwanamke akiwezesha anaweza. Sasa mimi naomba, hii shida hizi sio mimi tu. Hata ukipita huko majumbani huko utapata
Nunua mzigo kama wa 20,000, na nikienda kule naweza nikapata mzigo wa 20,000, naweza nikapata hata elfu.